Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, anakutafuta tunakutana kwa zote matendo kwa mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa. Mashabiki wa Konde Gang wameweza kuibuka kweli kweli kwenye hii peji ya muziki baada ya kuwa wametoa taarifa wenyewe wakiposti ngoma ya kwake Harmonize ambayo ni Single Again Remix kama imemshirikisha Ruger. Lakini Harmonize akamwambia kwamba waachane naye kabisa, wasiendelee kumfuatilia kwa sababu hiyo video tu kwanza ametumia gharama ya milioni kama 70 za Kitanzania, na hawa watu ambao ni mziki hawajui hiyo pesa imetoka wapi, kwa sababu ni kama vile miezi 8 Harmonize hajalipwa pesa yoyote wala hakuna ripoti yoyote kwenda kwa Harmonize. Maanake hawa mziki hawajatoa chochote kwenda kwa Konde Boy, lakini wanajitoa ufahamu, wanaanza kuposti nyimbo ya Harmonize wakisema kwamba eti inapatikana kwenye platform zote duniani, wakati hakuna chochote ambacho anakipata, wanamuibia pesa. Na anasema kwamba Harmonize ameshaenda kushtaki, ameshaenda serikalini kutoa taarifa hii, ameshamwambia naibu waziri wa sanaa ambaye ni ndugu yetu Mwana FA, lakini pia ameshafikisha sehemu husika BASATA kuhusiana na ile swala la kampuni ya mziki kushindwa kulipa pesa zake. Sio yeye tu, ni wasanii wote wa Konde Gang akiwemo Ibra. Sasa Harmonize alisema kwamba akiwaita ni zaka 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 zaka, 3 times nimewaita. Hii video imenigharimu zaidi ya milioni 70 za Kitanzania, hata mjini imetoa wapi? Anasema kwamba ni miezi 8 sasa, no payment, hakuna malipo yoyote, hakuna ripoti yoyote, bila sababu yoyote kwa wasanii wote wa Konde Gang. Just know, hii nchi ina sheria na serikali pia. Hii taifa lina rais aliye macho anayaona haya. Kwa kuheshimu sheria za nchi hii nimeendelea kuwapa content zangu ikiwa hamnipi senti 5 kipande. Kisa tu niliuliza nani anakusanya publishing rights. Siwezi kwenda kinyume na makubaliano ya awali kama mfanyavyo. Sasa kuendelea kuposti kazi zangu kwenye peji ninyi zaka ni kama mnadanganya watu pamoja na wasanii wengine. Naomba achaneni na mimi kabisa. Lakini hawa wakamjibu kumwambia kwamba ripoti zako hutumwa kwako kila mwezi mzee. Wewe na timu yako Konde Gang mnayo sifa ya kuingia au kulogin, na mnaweza kupata ripoti wakati wowote. Malipo ya Harmonize Entertainment yanaweza kufanyika mara tu utakapotutumia ankara au invoice, jambo ambalo hujalifanya na umekataa kulifanya. Tumekushirikisha katika habari zote mpya moja kwa moja kuhusu kuchapisha kazi zako publishing, na tunasubiri wewe utupe idhini. Tumekuwa tukisaidia uzinduzi wa kazi zako mpya kwa kuweka kwenye playlist kwenye vituo vyote vya kusikiliza mziki mtandaoni ambayo ni DSPS kote duniani, kutoa matangazo miongoni mwa mambo mengine. Unajua tupo hapa kukusaidia wakati wote. Baada ya kusema hivyo, mashabiki wa Konde Gang wakaijia juu kweli kweli, wakasema kwamba sio shida nini, mbona ni mambo ya kuitana, so kujibizana kwenye mtandao, kujizalilisha tu jamani, mwiteni muyamalize. Wanasema kwamba punguzeni shobo, kashasema hataki, mbona kama mnamforce jamani msanii wetu, ye kashasema hataki kufanya kazi na nyie, hafu bado mnajipendekeza ya nini? Simwache awe huru. Wanasema mlipeni kwanza pesa zake ndo tuwafuatilie, vinginevyo mtatuona sisi ni watu wabaya, watu wa Konde Gang. Wasa vipi maokoto yamezingua? Mbona mwamba analalamika mlipe pesa zake yeye pamoja na msanii wake Ibra. Wasema ninyi mziki achaneni na msanii wetu, kama hamtalipa pesa zake mwache kabisa kazi zake, nyinyi matapeli, mwacheni, ameshasema hataki kufanya kazi na nyie tena, mlipeni pesa zake jamani. Mimi hata simuonei Harmonize huruma, namuonea Ibra. Mungu atawalipa jamani siku moja. That's poor innocent man. Yani hana chochote alafu bado mnamuibia pesa zake. Hapo mnakosea jamani, sio vizuri. Wasema mlipeni pesa zake. Kutunga mziki katunga ye mwenyewe, kapambana katoa hit song, halafu bado mnakuja kumwibia pesa zake. That's not good jamani. Matapeli ninyi, mlipeni pesa zake. Invoice kitu gani? Lipa pesa, mnatumia content zake for free. Jamani sio vizuri, lipeni pesa za Konde Boy, kila mmoja apambane na hali yake. Sasa mpeni Harmonize wetu senti 5 zake aisee. Kama ameshindwa mtuambie tu, tutamlipa sisi kama tulivyomlipa Faisali. Hamjui kama Harmonize ndo rais wa mziki Tanzania? Jamani ye, tunasemaje?
Mlipeni pesa zake haraka iwezekanavyo. Anasema mziki mnajaribia ninyi na kampuni yenu kubwa. Wasanii wa Tanzania wataogopa kama hivi, mnajichafua nyewe wenyewe. Ni bora mngekaa mkazungumza mkalipa pesa zake na maisha mengine akaendelea, lakini kufanya hivi ni kujidhalilisha nyie kama nyie. Anasema aliwaomba mposti au ni shobo tu? Shobo mdundiko kila siku, mwacheni basi apumue yeye jamani, sio kila jasho mnalolishobokea bana, lazima mpate faida yake. Huyu jamaa ameshasema hataki kuendelea na nyie, lakini bado mnajipendekeza kutaka kuposti kazi zake. Kawaambia wapumbafu nyie, hebu mlipeni Harmonize pesa zake. Mziki acheni unafiki, vichaa nyie, pumbavu zenu. Konde Gang wamesala kwelikweli, hawataki maelezo. Wanasema sasa kama mashabiki tutaacha kuwafuatilia, mjue jasho la mtu, tunaomba mlisamini jamani. Kaka yangu Konde ameweka jasho lake jingi, nyie mnamtapeli, sio kitu kizuri. Mama yetu Mheshimiwa Rais, hebu liangalie hili swala jamani. Kaka yangu aliibiwa pesa zake na hawa kampuni ya usambazaji mziki ambao wanajiita Mziki. Wasema mpeni Harmonize hela zake kwanza haraka iwezekanavyo. Futeni vyetu kabla hatujatoa ripoti ya akaunti yenu. Futeni vyetu kabla hatujaripoti akaunti yenu, okay? Wasi kwamba lipeni hela za watu, matapeli ninyi. Mimi nilikajua mziki ni kampuni nzuri, kumbe matapeli. Lipeni hela za watu, matapeli wakubwa mlioshindikana. Kwa sababu tunataka wasanii wetu mwalipe pesa zao, Ibra pamoja na Harmonize, tunataka pesa zetu jamani. Mashabiki wa Konde Gang wamesala kweli kweli, hawataki mchezo, yani wao hawataki kuelewa chochote, wanachotaka ni pesa za msanii wao ambaye ni Harmonize. Ameibiwa, ametapeliwa. Kwa hiyo wanasemaje? Wanakwambia hawataki, hawataweza kuvumilia, hawawezi kuvumilia kuona Harmonize anazidi kuumia wakati pesa ipo. Hicho kitu wanakwambia hawawezi kukubali, wanachotaka ni pesa haraka na iwezekanavyo. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana, wewe comment yako hapo chini panel, lakini kama mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote sisi tunapita nazo kila wakati. Kutana baadaye endapo Jack Blaze kwa taarifa na updates za kutosha zaidi na zaidi. See you once you see me kwa taarifa na updates za kutosha. Usisahau kulike na comment kuendelea kuenjoy na taarifa zetu sisi daily tunapita nazo kila wakati. Ciao.